Mambo vipi wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media? Ninawasalimu ili niwapakulie na kuwachambulia yale ambayo yameweza kutendeka katika taifa letu la Kenya. Mnamo siku ya Jumanne tarehe 4 mwezi ni wa pili mwaka 2025, Rais Ruto alikuwa upande wa Mandera County. Na ziara ya Rais William Ruto upande wa Mandera County imeweza kufichua jinsi ambavyo Mandera County haina usalama. Viongozi mbalimbali waliweza kuhudhuria ile hafla ambayo Rais Ruto alikuwa anaongoza upande wa Mandera, na kutoka hapo kuna kitu ambacho kiliweza kunishangaza. Viongozi wengine wote waliweza kuzungumza wakitumia jukwaa dais, lakini President Ruto aliweza kulazimika kuwahutubia wananchi wa Mandera County akitumia gari lake la kiserikali. Nitakueleza kwa nini. Viongozi wengine wote wakatumia jukwaa, yeye akatumia gari lake la serikali ambalo limeweza kulindwa. Sote tunajua kwamba ziara ya Rais Ruto katika kaunti ya Mandera imekuja siku moja peke yake baada ya machifu watano kutekwa nyara na genge la Al-Shabaab. Kuna kitu ambacho kimeweza kunichekesha. Rais ameweza kutishia Al-Shabaab. Anawaambia kwamba walinda usalama wa Kenya wataenda kumaliza Al-Shabaab. Of course ni jambo nzuri kwa rais kuweza kuamurisha hivyo, lakini angefanya yale mambo chini ya maji kuliko kuanika. Angalia jinsi ambavyo gari lake Rais William Ruto liliweza kuingia na Ruto aliweza kulazimika kutumia gari kuweza kuwahutubia wana Mandera, huku viongozi wengine waliweza kutumia jukwaa. Ninaomba uweze kuangalia ikanda alafu nikuulize umeweza kujifunza lipi kutoka hapo.
Sasa ni jukumu langu kwa heshima kuu kuwauliza tushangilie na tupige makofi, tukaribishe kiongozi wa taifa Mheshimiwa Rais William Ruto. 1, 2, 3, 4.
Soo dhawow madaxweyneheenow, soo dhawow madaxweyneheenow, soo dhawow madaxweyneheenow, soo dhawow. Shacabku wuu ku salaamayaa, satirkaya ku ilaaliye. Shacabku wuu ku salaamayaa, satirkaya ku ilaaliye. Sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan, sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan kama wada sugaynaaye. Saldhigaagu waa sharafey, sahankaagu waa guuley, socdaalkaagu waa nabadey, safarkaagu waa khayrey, iyo samaad barwaaqaade. Soo dhawow, soo dhawow madaxweyneheeno, soo dhawow, soo dhawow
Aya, basi wangwana wa Mandera, hamjambo?
madaxweyneheeno.
Mandera, assalamu alaikum. Watu wa Mandera, viongozi wote wenzangu, wacha kwanza nichukue nafasi hii kwa heshima kubwa kwa watu wa Mandera niseme asanteni sana kwa kutukaribisha Mandera siku ya leo. Sasa Mimi nataka niwaambie hivi, usalama ni kitu ya muhimu sana. Usalama wa taifa letu la Kenya ni ya muhimu sana. Tunapigana na wahuni na wakora na wahalifu pamoja na magaidi. Na kwa sababu hawa magaidi tumewalemea jana, kwa sababu ya kutaka kulete hali ya hofu sehemu hii, ati walienda wakashika machifu wetu. I want to promise the people of Mandera, hawa machifu lazima warudi nyumbani, na hawa wakora na wagaidi na wahuni tutapambana na wao. Nimekuja na Deputy Inspector General wa polisi yuko hapa, Bwana Masengeli, na nimemwambia Bwana Masengeli yuko area hapa. Bwana Masengeli nishamueleza ya kwamba juu chini, kulia kushoto, mbele na nyuma, east or west, mpaka mambo haya yatatuliwe, kwa sababu we have significantly downgraded the ability of the Al-Shabaab to unleash violence to the people of northern Kenya. And we will not stop at anything until we make sure northern Kenya is safe like any other part of the Republic of Kenya. Munajua hawa wajinga walikuwa wanafikiria ya kwamba wakifanya hiyo maneno walifanya jana, ati ndio nisikuje hapa. Wako ni wajinga kabisa, ni wazimu. Mimi sio ati nimekuja Mandera, nimekuja na Mandera na mimi nalala Mandera, na ikizidi naweza kulala tena, kwa sababu hapa ni Kenya. And I must make it absolutely clear that every part of Kenya is important, and we are not going to cede an inch of our country to criminals and those who want to unleash mayhem in our republic. We will go after them, we will deal with them, and we will eliminate them. Tumekubaliana jameni? Watu wa Mandera tumekubaliana? Vijana muko? Sikizeni.
Nina matumaini kwamba umeweza kuangalia kanda hiyo, mpenzi mtazamaji. Karibu ili niendelee kukufafanulia na kukuelezea yale ambayo yanazidi kuchipuka na kuendelea katika taifa letu. Kile ambacho ninakuomba mpenzi mtazamaji, ufanye hivi. Kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video, bonyeza kengele ili tuendelee kujiandikisha kama wanafamilia wa kituo chetu cha Kenyan Media. Ladies and gentlemen, umeweza kujifunza lipi kutoka hapo? Number one, ama wacha niweze kukupea wakati ujibu. Umeweza kujifunza lipi kutoka hapo? What have you noticed? According to me, number one, ni wazi hata serikali imeweza kuhakikishia Wakenya kwamba kaunti ya Mandera hakuna usalama. Kwa sababu gani? Rais anahutubu ama anahutubia wananchi wa Mandera County akiwa amejificha. Ama ulikuwa unadhani kwamba akiwahutubia wananchi kutoka kwa gari na viongozi wengine wako kwa jukwaa ni jambo la hivi hivi? Rais Ruto alikuwa anajificha licha kwamba alikuwa anatoa vitisho kuelekea kwa vikosi ama kuelekea kwa kikosi cha Al-Shabaab ambacho kiliweza kuwateka nyara machifu watano mnamo siku ya Jumatatu tarehe 3 Februari mwaka 2025. Kwa nini? Gari ambalo Rais Ruto aliweza kuingia nalo kwa jukwaa, it is an armored vehicle, bullet proof vehicle. Nanielewa? Sote tunaelewa kwamba kaunti ya Mandera ndipo majambazi ya Al-Shabaab yameweza kukita kambi. So number one, kitu ambacho serikali iliweza kufanya ni hichi. Walihofia usalama wa rais. I think this is the presidential escort. Ndio waliweza kuamua haya. Walihofia uhai wa rais.
Wakasema kwamba ni heri aweze kuhutubu kutoka kwa gari. In case of anything atarudi ndani ya gari mbio sana na hakuna kitu ambacho kitaweza kutendeka, because that car is a bulletproof, is an armored vehicle. Nothing can happen to it. So it can save the president of the Republic of Kenya. Number two, the reason as to why waliweza kuamua kutumia ama waliweza kuamua rais aweza kuhutubu kutoka kwa gari, it is easy for the driver and the president to escape if something fishy happens. That is according to my thinking. Two reasons. Number one, because that vehicle is a bulletproof. Number two, ili rais endapo chochote kitaweza kutendeka pale aweze kutoroka. Nilimsikia akisema kwamba eti kwamba wale Alshababu waliweza kuwateka nyara machifu ambao walikuwa kwenye kazi, ndiposa wamuuzie uoga asikanyage Mandera, amekuja. Sasa swali ambalo nauliza ni hili, ameenda pale, ameleta usalama? Amerudisha usalama pale? Ndio, ameweza kutuambia kwamba walikuwa wanataka kuweza kumzuia asiende. Je, ameweza kuleta usalama katika kaunti ya Mandera? Unajua kuna swali ambalo nimeweza kujiuliza hivi. Is President Ruto caring about the common mwananchi? Je, Ruto anamjali kweli Mkenya wa kawaida? Hapana. Ruto yeye peke yake anajua kwamba katika kaunti ya Mandera hakuna usalama wa kutosha. Lakini kitu ambacho ameweza kukifanya, ameita mkutano wa wananchi, ametuma Aden Duale, ameweza kuwasanya wananchi, wamekusanyika pamoja. Number one, hakuna usalama wa kutosha. Rais yeye ameweza kujificha kwa gari, anazungumza kutoka kwa gari. In case of anything, anaweza akaingia ndani ya gari and nothing can happen to him because that vehicle is armored, bulletproof vehicle. What about the common mwananchi? Because magenge ya Al-Shabaab hauwezi ukajua kwamba huyu ni genge wa Al-Shabaab. What about huyu Mkenya mwenye ameweza kufika pale? In case of anything, huyu Mkenya yeye ataweza kulindwa kweli? Kumaanisha rais yeye ameweza kujilinda, lakini Mkenya wa kawaida hajaweza kulindwa. Because in case of anything, yule Mkenya mwenye yuko pale ndiye ataumia, rais yeye atawekwa kwa gari. Kama ni ziara, wangeacha kidogo ndiposa waende pale. Na hatujaweza kukataa maendeleo, hapana. Wacha wapelekee watu wa Mandera maendeleo because hata wao wako na haki. But rais, hii ni njia moja ya kuhatarisha maisha ya Wakenya, kwa sababu Mandera County ni kaunti ambayo haipo na usalama wa kutosha. Just imagine, licha kwamba rais alikuwa na maafisa wa KDF zaidi ya 500, Recce Squad zaidi ya 150, Presidential Escort zaidi ya 200, lakini alikuwa na hutubu akiwa kwa gari ambayo imeweza kulindwa, ambayo imeweza kuwekwa kuzuia risasi na kitu chochote kile ambacho maybe ni kilipuzi. What about huyu Mkenya wa kawaida mwenye alikuwa amesimama pale? Na ukipata kiteguzi kilipuzi kilikuwa kimetegwa chini ya mchanga penye wananchi walikuwa wamekanyaga. Kwa sababu sote tunaelewa kaunti ya Mandera. Kaunti ya Mandera ukiwa pale, ukiwa umemaliza siku, unamrudishia Mwenyezi Mungu Allah asante, kwa sababu unaweza ukakanyaga chini ukute umekanyaga kilipuzi. Alafu rais anatishia Al-Shabaab. Sasa just imagine President Ruto ameweza kumwagiza Inspector Generali, yani Deputy Inspector Generali wa polisi Gilbert Masengeli aweza kuhakikisha kwamba wale machifu wameweza kurejeshwa. Usalama wa Gilbert Masengeli utakuwaje kipindi ambapo yeye anahutubu akiwa ndani ya gari? Na unapata rais yeye anawatuma maafisa wa polisi upande wa Haiti kipindi ambapo yeye mwenyewe ameweza kuthibitisha kwamba katika taifa letu la Kenya upande wa Mandera hakuna usalama wa kutosha. Sijui wazo lako ni lipi, but the reason as to why rais aliweza kuamua kuhutubu kutumia hilo gari, number one, it is because that car, that vehicle is safe for his life. Lakini sasa wale viongozi wengine je? Wale viongozi wengine ambao walikuwa wanahutubu, does it mean that serikali haitaki kuwajali? Kindiki aliweza kuhutubu kutoka kwa jukwaa, meaning the presidential escort, it cares about the president only. The common mwananchi, the deputy president hawataki kujua usalama wake. I don't know what is your take. See you in the next video. God bless you. God bless Kenya. Asanteni sana.